Uliza. Hivi kweli Kevin mpenzi wangu unanipenda?
Huniamini?
Hamna. Nitakujua tu.
Aisha, wewe mwanamke pekee niliyekuchagua ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana.
Penzi la siri hakuna anayejua. Nilianza ne kimya kimya usiku.
Kevin mpenzi wangu, hivi unanipenda kweli?
Ndio, nakupenda kutoka moyoni mwangu.
Nimefurahi kusikia hivyo kama unanipenda.
Usijali, mimi ndio wako kufa na kuzikana.
Nimefurahi sana.
Okay. Usikia mvua hiyo.
Eh, ni kweli mvua.
Tuanze tukacheze mechi basi.
Wewe tena. Umeanza.
Acha bwana. Tuanze basi.
Penzi la siri hakuna anayejua.
Baby.
Be.
Naona naandaa mazingira.
Yes, nataka nikupikie mpenzi wangu.
Usijali baby.
Mbona unavaa shati?
Sasa baby, ngoja niwahi nyumbani.
Kevi, umeanza.
Nyumbani sijafungia kuku. Naomba niende, naomba niruhusu tu. Kesho nitakuja kulala hapa na nitakula. Sawa.
Usinidanganye Kevi.
Kuomba please baby. Nakupenda.
Nakupenda.
Okay, I love you.
Kevi, wewe usinidanganye. Bye.
Penzi la siri hakuna anayejua. Nilianza ne kimya kimya usiku. Mapenzi yetu yalikuwa kama siri ya moyo. Nilimpenda sana, sikutaka kujulikana. Tulikutana gizani, tulitengana asubuhi. Lakini sikujua nyuma ya pazia kuna rafiki yake pia.
Hivi baby.
Poa.
Poa, mbona umeshikia mbali sana?
Bajaji imeharibika hapo mbele.
Pole sana.
Shapoa.
Twenzetu nyumbani basi.
Mara kwanza nilidhani mimi unanipenda Reji, ukikaa na wenzako unaniponda kwa nini? Sikudhani kama moyo wangu ungeutenda.
Uliza. Hivi kweli Kevin mpenzi wangu unanipenda?
Huniamini?
Hamna. Nitakujua tu.
Aisha, wewe mwanamke pekee niliyekuchagua ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana. Sina mwingine zaidi yako.
Hata mimi naamini hivyo kama unanipenda. Ndio maana unaacha mambo yako yote unakujaga kunifuata stendi.
Hiyo ni kwa ajili yako. Kwa sababu napenda nikuone kila wakati. Nikikosa kukuona tu muda fulani moyo wangu unafanya hivi.
Ah, nashukuru.
Tena napenda tufunge ndoa haraka inavyowezekana. Mwezi huu unaofuatia hakikisha lazima tuishi wote pamoja.
Nafurahi kusikia hiyo.
Au vipi? Kitu gani kingine umemisi kutoka kwangu?
Nimekumisi tu.
Kweli? Na mimi pia nimekumisi. Na kimvua chiali cha mvua hichi nataka tutafute watoto.
Usijali, nipo kwa ajili yako.
Au vipi? Kiss basi kidogo. Wow.
Njoo nikukiss. I love you.
Nakupenda pia.
I love you.
Vipi rafiki yangu?
Safi. Mwenyeji wa wapi wewe?
Mi mwenyeji wa Mbeya, ila nilikuwa nimekupenda kweli.
Nashukuru.
Vipi mambo mengine? Eti eh?
Nakupenda hata mimi pia. Kwa mcheshi.
Eti eh? Vipi lakini?
Safi eh.
Nakaa mtaa wa Binyoni.
Okay, na mimi nakaa hapo kwa Mbaga.
Nikuulize kitu?
Usijali niulize.
Una mpenzi labda?
Ndiyo ninaye. Anaitwa Kevin.
Kevin?
Vipi, una maana gani kuniuliza hivyo?
Hapana, nimekuuliza tu.
Mm.
Haya. Poa, haina shida, tutaonana.
Haya, karibu nyumbani.
Haya, poa.
Penzi la siri,
Asha, hapa ndo nyumbani kwangu, karibu sana.
hakuna anayejua.
Oh, asante. Nimekaribia. Ila ndugu yangu umejitahidi.
Nilianza naye kimya kimya usiku,
Hongera.
Asante, si unajua tena mdogo mdogo ndugu yangu.
mapenzi yetu yalikuwa kama siri ya
Shemeji ya jambo.
Shemeji yako hajambo, ila siishi naye hapa.
moyo. Nilimpenda sana, sikutaka kujulikana.
Mm. Nimekaa nyumbani kule nikajikuta niko bored. Nikasema ngoja leo niende kwa ndugu yangu Neema nikapajue.
Tulikutana gizani, tulitengana asubuhi,
Karibu sana.
Samahani, naomba nisaidie maji ya kunywa.
lakini sikujua nyuma ya pazia kuna rafiki yake pia ananipenda.
Haya, haina shida.
Maneno penzi la siri,
Karibu.
Asante.
hakuna anayejua. Nilianza naye kimya kimya usiku,
Vipi tena?
Hamna. Nimetosheka. Sasa mi natoka naenda.
Mbona haraka?
Amna, kuna message imeingia hapa, kuna mtu ananisubiria nyumbani.
Subiri kidogo tupike.
Nitakula siku nyingine, usijali. Acha niende kwanza.
Basi mimi sikusindikizi. Asante, nashukuru. Haya.
maneno matamu. Penzi la siri,
Nakupenda, nakupenda sana
Na mimi nakupenda pia.
kweli. Nataka unizalie watoto hao wawili.
Nitakuzalia ninavyokupenda.
Au vipi?
Nilianza naye kimya kimya usiku, mapenzi yetu yalikuwa kama siri ya moyo.
Kweli.
Nilimpenda sana, sikutaka kujulikana. Tulikutana gizani, tulitengana asubuhi, lakini sikujua nyuma ya pazia kuna penzi la siri, hakuna anayejua. Nilianza naye kimya kimya usiku, mapenzi yetu Sana sikutaka kujulikana,
Kevin. Kevin. Wewe.
Lakini sikujua nyuma ya pazia
Katuongee. Amka na maswali yangu nataka unijibu. Neema ni nani?
Neema?
Mm.
Neema ndo nani? Mbona ndio jina geni masikioni mwangu na kusikia sasa hivi unaongea.
Nadanganya.
Njoo, sasa hivi usiku, pumzika hapa. Njoo tulale. Shida nini kwani? Mbona sielewi eti?
Usifanye chizi.
Njoo lale mpenzi wangu bwana. Eh? Hayo mambo tuongea asubuhi, sasa hivi usiku mpenzi wangu. Naomba niamini.
Unajua sitaki uongo.
Please baby. Unajua nakupenda sana. Sina mwanamke mwingine wowote zaidi yako. Nakupenda. Naomba ulale basi please.
Hutaki kuniambia?
Asha. Hakuna chochote ninachokijua kuhusiana na Neema. Nishakwambia nakupenda. Nakupenda sana. Shida nini kwani? Pumzika sasa hivi usiku, usimsikia. Naomba pumzika baby, please. Njoo.
Danganye tu.
Penzi la siri hakuna anayejua. Nilianza naye kimya kimya usiku, mapenzi yetu yalikuwa kama siri ya moyo. Nilimpenda sana, sikutaka kujulikana.
Karibu Asha.
Nashukuru nimefika.
Karibu sana.
Asante. Huko nitokako shoga yangu sio kwema.
Kwa nini?
Unamjua Kevin?
Kevin namjua, ni bwanangu.
Bwanako. Hata mimi ni bwanangu.
Bwanako?
Mm.
Kivipi dada?
Unanifurahisha eti kivipi? Bwanako ikoje?
Bwanangu mimi ana rasta.
Hata mimi pia Kevin wangu ana dread. Upo? Unakumbuka siku nilikuja hapo kwako wewe ukaenda kuniletea maji?
Nakumbuka.
Nikaangalia simu, nikaiona picha kwenye nani umesave. Huamini? Subiri nikuthibitishie.
Penzi la siri hakuna
Hapatikani.
Sikiliza nikwambie dada. Kevin mimi ni mume wangu, lakini sasa naona anataka kunivuruga kwa sababu yani ni anataka kunivuruga. Tunafanyaje kwa hili? Maana sisi ni wanawake ambao tunaojiamini. Tunafanyaje?
Huyu mwanaume anataka kutuchanganya akili na kutuvuruga akili. Sasa mimi anapopatikana kijiweni pake napafahamu. Twende.
Penzi la siri hakuna anayejua. Nilianza naye kimya kimya usiku, mapenzi yetu yalikuwa kama siri ya moyo.
Yeye yani sasa sisi yani hatuwezi.
Odi. Odi.
Karibuni. Kwema hapo?
Kwema.
Na shida na Kevin.
Kevin? Kevin yupi?
Kevin ndani kwani kuna Kevin gani?
Taratibu niambie Kevin yupi ambaye mnamtaka nyie?
Ndio tuna shida naye.
Dada, tunamtaka Kevin hapa.
Tuna shida naye.
Maswali mengi ya nini?
Kevin.
Eh.
Mnamuulizia Kevin ni vipi namna gani? Maana mmekuja wapi?
Ndio tuna shida naye.
Dada, ndani kwani hamna mtu anaitwa Kevin?
Tunamtaka.
Yupo. Ah, mwambie atoke hapa nje.
Ajifanya kijogoo sana.
Shida gani? Shida ni mbona kelele hapa sasa?
Alafu sikiliza nikwambie, ukija hapo kukutana na wakubwa kama wewe unasalimia.
Salamu ya nini mnanipigia makelele nyumbani tumetulia?
Sikiliza nikwambie, tuna shida na Kevin.
Kevi wa kazi gani?
Sasa mzaji Kevin kazi gani? Uletee Kevin hapa.
Kuna nini hapa?
Eti mtaka Kevi.
Tuna shida naye.
Nini wakina nani?
Ngoja.
Tunamtaka Kevin hapa.
Oa bro. Bro. Yo kuna nini?
Mafupi makubwa.
Kwa nataka kufanana.
Toka hapa, njoo hapa.
Hivi kuna
Njoo hapa, sogea hapa. Wewe imekuwaje? Ah, subiri. Ah, naomba mtuachie.
Tulieni, tulieni.
Tuachieni kwanza.
Nyinyi wakina nani?
Wewe kaka.
Tuachieni kwanza huyu. Wewe kaka, subiri, subiri, subiri kwanza, subiri kwanza.
Wewe kaka mwenyekiti wewe. Wewe.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri. Ah, subiri kwanza.
Wewe subiri.
Wewe Kevin.
Nyie wakina mama vipi? Nyie wakina mama vipi?
Oya wewe. Wewe kutuchanganya sisi wewe.
Hey, hey, hey.
Wewe kutuchanganya sisi, subirini kwanza.
Ongeleni.
Subiri. Subiri. Subiri kwanza, subiri. Subiri.
Subirini wewe.
Wote wanifanya
Ngoja fanya nani
Subiri,
Kevin unanifanya gani?
juaje sana.
subiri, subiri.
Mbona kugonga tena?
Hapana.
Kuna shida gani?
Wewe ni wakina nani?
Kevin, wewe kunichanganya mimi na huyu dada? Na kuuliza wewe wa kunichanganya mimi na huyu dada?
Tuzungumze.
Yaani nilijua kwamba nimepata bonge la bwana, kumbe kichefuchefu mtupu. Sikiliza nikwambie Kevin, tulihitaji tufunge ndoa baada ya miezi miwili. Leo unakuja unanichanganya mimi na huyu dada.
Neso, nyamaze basi, wadogo zangu wanakusikia na wewe. Nini tatizo?
Kevin, iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwangu. Sijui unanielewa? Mwanzo na mwisho wa kuja nyumbani, yaani nikiona hiyo sura yako nyumbani kwangu, nitakachokufanya hutonisahau katika maisha yangu. Pumbavu mmoja wewe, mtizame kwanza. Ni rasta ile, ole wako.
Hivi siniangalie. Nakwambiaje? Alivyoongea yule dada na mimi nafuata hivyo hivyo. Usifikirie kama hapo kwangu kuna nani, kuna nani.
Afadhali wewe unaweza kushaondoka. Ingia ndani tuongee basi. Eh?
We! Koma! Usinipigie magoti, unipigie mimi magoti kama nani? Malaya mkubwa wewe. Tena koma. Ukiniona pita kushoto, pita kulia. Hivi unatuchanganya, unatuonaje sisi? Unatuona kama maharage au?
Mambo yanazungumza.
We! Koma. Tena koma. Tena koma kabisa. Mwana Isaya mkubwa wewe, fedhuli mkubwa wewe, hayawani wewe. Koma tena. Ukiniona pita kushoto, pita kulia. Shenzi na namba yangu marufuku unipigia simu. Unaniona? We! Koma! Tena koma kunitaja jina langu, mshenzi mkubwa wewe.
Nakupenda lakini
Kwenda uko. Tena koma, futa namba yangu. Mwisho na mwanzo leo, mbwa wewe.
sikiliza.
Nyo.
Njoo tuzungumze huko.
Kwa heri, kwenda huko.
Shida nini? Oh, kaka yako namuelewa.
Mwelewi kabisa kaka.
Una yani sisi unatuonyesha mfano gani? Hebu naomba uniambie, wanawake wawili
Shida familia yetu ishaibika. Wewe unapiga makelele hapo mbele za watu.
majirani wote wanakuonaje?
Na nisikilizeni, mimi si ndo kaka yenu.
Ndio kaka yetu, lakini unakosea.
Nimeshasema kitu kimoja. Nisikilizeni. Nishavuruga.
Unakosea tu.
Hapa sasa hivi safari yenyewe nilipanda niwapeleke huko, nimegairisha.
Hata ukiaisha haisaidii chochote. Yaani hapo ushaharibu.
Bwana, nimekwambia nishavurugwa.
Penzi la siri hakuna anayejua. Nilianza naye kimya kimya usiku, mapenzi yetu yalikuwa kama siri ya moyo. Nilimpenda sana, sikutaka kujulikana. Tulikutana gizani, tulitengana asubuhi, lakini sikujua nyuma ya pazia kuna rafiki yake pia ananipenda. Maneno matamu alinipa pole pole, nikajikuta moyo wangu umeshika njia mbili.